Hebu simama. Hebu sogea basi hapa ile mara moja ukiambiwa elewa basi. Vipi yani? Uje kuibiwa nini? Tena keki ndio yangu. Sikia basi, mtu arudi chap chap. Changamka basi mpaka tubustiane au unataka nini hapa? Hebu tulia hapa. Kwa sasa sikia mwanangu. Umeona ukitoka hapa, yaani kimya kimya unakimbia yani sasa. Mambo. Kimbia basi wewe, vipi wewe mshamba?
To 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 to. Mtoto anachosha unajua. Wenyewe hata kuzaa tujawahi hapa. Basi basi mtoto. Wewe naye vipi kama mbuzi? Yaani umekaa huko mpaka mtoto analia ona.
Nikutoka kule nyumbani.
Na mchukua kwanza mtoto majanga majanga nini haya? Wewe vipi mbona unaima kama hivyo?
Nimeibiwa.
Umeibiwa?
Ndiyo.
Umeibiwa nini?
Simu.
Mchana hii.
Jamani, nimeibiwa mimi.
Ehe, haya huyo alokuibia unamjua?
Kumjua simjui, lakini alivyovaa nimemuona.
Yupoje?
Kavaa kofia, afu ina kamba na shati jeupe limechorwa mtu hapa.
Sio mavazi, kakuuliza yukoje?
Mweupe mweupe fulani.
Wewe unamjua? Mimi. Hapa. Hivi kati nilimfuata huyu. Nikamwambia kwa nimeibiwa simu, ila walioniibia sikubahatika kuwaona. Ina maana wewe uliibiwa? Eh, niliibiwa. Kwa nahisi walioniibia mimi ndio waliomchukulia simu huyu. Makubwa. Aya, shoga yangu, ngoja kwanza niondoke nyumbani, maana si unajua mida hii. Wewe naye mama mapema.
Huyu naye kujifanya anapapenda kwao.
Muda umeenda huu. Nataka niwahi. Afadhali nyie kidogo kwenu mwa mchungu chungu, lakini mie. Kwa hiyo haya.
Ah, mke wangu.
Vipi? Mbona kama hivi?
Vipi unipigia simu kwani?
Nimekuja kimya kimya.
Ah, maana simu ilikuwa chaji, nikajua unipigia simu.
Alafu Mai, hivi leo ulitoka?
Naam. Leo sijatoka, sijaenda sehemu yoyote. Niko hapa hapa tangia asubuhi.
Yaani hata barabarani hivi ulitembea tembea? Maana kuna rafiki yangu leo nimekutana naye aliniambia ameibiwa. Sasa kwa maelezo yake, yaani huyo mtu wenyewe aloiba kama wewe.
Kama mimi? Kama mimi kivipi?
Yaani maelezo yake huyo mtu alivyo na hizo nguo, yaani wewe kabisa na hizo nguo alizitaja wewe unazo.
Mke wangu, mimi tangia asubuhi sijatoka kwenda sehemu yoyote ile. Alafu mimi na wizi wapi na wapi?
Ndio nataka nishangae.
Mke wangu mimi sio mwizi.
Kweli.
Mimi sipendi wizi.
Siku tuna mimi nitachafua vipindi vyangu, unajua ile naandika andika migoma. Kwa siku na muda utafika mimi nakaa jukwani pale, naanza kuwachania nini, naelekeza vipindi vyangu. Oa leo anakuja Sacho Mirundo. Anaingia kwenye stage tumsikie anavyochana. Nisivungi kwa mitungi na mirungi mpaka kubezi, upendi nachopenda, usipopenda wala sijali. Wanasemaga ni noma navutisha ka corona. Kani ni oh, angikopo mwanangu hapo. Sitaki enda wapi yani mwanangu. Muda wote mwanangu lazima kufika mwanangu. Ndio kwenye demu wake. Sema mwanangu naye mwanangu naye mwanangu wewe jao kweli mwanangu na wewe.
Unajua wapi mwanangu? Sema mwanangu hiyo mapenda afu vitu vingi ushakuwa vingi hiyo.
Vitu vingi wapi mimi kwanza na mwanangu.
Hapa skani yetu anaingia nani babu, mbona kufa kufa mzee hapa kwetu.
Mwanangu nachukulia hapo hospitali nini mwanangu?
Ah, mwanangu yani wewe kuwa na amani hapa kwetu, si unajua. Yaani na ndio maana ile njia zetu vichochoroni hatupiti njia kavu.
Baridi mwanangu vipi lakini?
Baridi na kwa.
Babe.
Ya, naona ile.
Da utawala sema mwanangu mwana fanya hivyo ni chapa ni.
Ah.
Hapa ile kwa na kitu tu mwanangu kwa najioneleni kwa jukwani mwanangu ndani.
Ah.
Achania wa mwanangu jana mwanangu nimeandika bonge la mistari. Banga hatari.
Ah, msanii wangu sio?
Cheche, noma.
Ah ah.
Noma hiyo unasemaje hujui?
Eh.
Mimi sijivungi kwa mitungi na mirungi mpaka kubeli, sio pendi nachopenda usipopenda wala sijali. Wanasemaga ni noma navutisha ka corona, kani nipe light na kijiti niweze choma wanatafuta. Oa cheche. Cheche.
Yaani mwanangu wewe, unajua sio kuwepo hapa. Sema tu ndio hivyo ile maisha magumu noma.
Ah, so mchongo.
Sasa nisema nini mwanangu? Yaani hapa inabidi tukande sana ili mradi ufike malengo.
Wewe vipi, mbona uko lesi hivyo?
Yaani wewe niache, nimevurugwa mwenzio hapa. Yaani mpaka sielewi.
Umevurugwa na nini?
Yaani nimeanika nguo, yaani kitendo cha kuingia ndani tu, nitoke nje na kuta nguo zangu hamna.
Ifa, umeibiwa unataka kusema?
Kwa nahisi masiala.
Wewe acha kunifurahisha wewe.
Kwa unanicheka. Yaani hapo na bora nimeanika zile nguo za zamani. Ningeanika zile nguo mpya hata mua sijamalizia.
Ah, hivi mtaa siku hizi ukoje jamani? Mbona wezi wamejaa hivyo?
Ndio hivyo tena shoga yangu.
Kwa hiyo hapa unaelekea?
Naenda hivi kwa shemeji yako, uende kuna kitu chochote itanisaidia kwa hilo.
Ah, haya pole.
Hiyo mwanangu wake kakukanda ndio ila mwanangu unajua sometimes mwanangu naye raia nao mtani wakitoka. Hii nini sasa? Angalia sasa na yeye mwanangu na yeye sasa.
Sasa shida zako. Yaani vitu vidogo napenda kuchukulia mambo.
So umesusa au vipi?
Nachukulia poa.
Wewe nini wewe kunywa bwana? Wala kasusa acha wala kunywa bwana wala kula kuzikua na.
Nachukulia poa.
Hii.
Nashangaa nishangae tena kwa gizo ananifahamu mwanao. Sema nini mwanangu?
Hii. Vipi?
Achana na hayo. Sasa mwanangu mimi nikuja kukuchungulia ni mara hii mara moja kwa sababu kuna sababu nataka niingie. Unajua. Alafu unajua mimi na yeye hatuwezi kukaa muda mrefu bila kuonana.
Shaanza.
Nimeanza wapi ndugu yangu chap tu yani mwanangu. Yaani ingekuhamisha mwanangu ningekustua mara tukafanya yetu. Sema ile na wakati fulani kujenga kusema chap chap.
Wakati wapi wewe na mweleki muda wako. Hivi anaitwa nani yule?
Ile juu ya kuta yani anaitwa ni Faudhia.
Ah! Pataje? Wewe mchumba na jina la Sauzi sijui la wapi Faudhia.
Oh, mwanangu Uarabuni unafikiri hapa?
Ah! Faudhia.
Yaani Faudhia yani inaburuzika.
Ah!
Sio wale wazee wa chuo ile aini sio zile aini ya ghaini nini ile.
Ah, nyingi.
Ah. Nachukulia hapa mzee. Sio poa.
Wae, kama mazuri kumbe je.
Ah, sio wapi. Sema nini mwanangu mimi nafanya hivi, nitembee hivi mradi ile mimi niwahi kugeuka hapa. Ah.
Tupata mwanangu ile jinsi gani?
Yaani siingii kwenye jinsi gani, yaani naingia hivi kuna vipengele nenda kusoma.
Njoo basi hata kinusu basi.
Baridi hiyo siku hapo hapo.
Njoo kinusu sasa.
Sema sasa hivi sasa mimi napita hivi, sipiti njiani. Watu wasije wakakariri, au sio?
Sema mwanangu jobe nizingua ujue.
Hamna wasiwasi.
Bibi joto tayari tena ile jinsi gani? Oi oi. Oi oi. Ah, ile mwamba lile mwanangu. Yaani tunaona kama tozi mwanangu na roho mbaya. Kama ndio hivyo tu baridi mwanangu. Sio swala la nini. Kingo na wewe. Bado niseme nigande hapa nimsubirie hiyo. Namjua. Mimi namwacha hapa hapa sky. Ndugu yangu. Pendeza yaje poa tu huko kwa hiyo nenda liwasha baridi. Ile baridi kitu yangu ya dada.
Jana ndo nini kuondoka kama vile?
Ah, mimi nilikuwa nayo nyumbani, si unajua tena domo la mafao.
Mara ngapi tunakaa muda mrefu?
Yaani shoga yangu nilikuwa sijafanya kazi yoyote. Yaani hata kuosha vyombo nilikuwa sijaosha. Nikasema ngoja hapa nikimbie niwahi.
Jana ulikuwa na kitu maana hata ukuwa sawa wakati tunaongelea lile jambo la kuibiwa. Mwanzo tukazua safari ukaondoka. Shida nini?
Amna, yaani unanifikiria vibaya kabisa.
Ah, unakufikiria vibaya. Wewe unaenda
Naenda hapo kwa shemeji yako.
kwa shemeji tena. Sasa shoga yetu na shemeji nao tuambie.
Amna, si unajua penzi lenyewe bado jipya.
Hata kama bwana.
Kwa hata usiwaze utamjua, si nataka kumjua. Hata usiwaze.
Ah, poa, salimie mwamu.
Haya, bye.
Vipi mwanangu?
Kama kaa vipi?
Ubabe si maneno. Mzee sigara yako sasa. Ile si baridi mwanangu.
Oa vipi tena wewe tamaa? Hebu basi gari pige mbili boy.
Baridi mwanangu yapo. Wewe semaje?
Sio binadamu. Huyu vipi huyu? Wapi kwani? Wengine wa shamba kweli. Kuna mimi tozi.
Kwa hiyo mtu kama nilivyokuambia, yaani unajua nimevurugwa sana. Mimi naomba unisaidie tu.
Basi haina noma.
Wewe elekea zako mtaani. Mimi nitatoka hapa nitaingia maskani kule ile kuangalia angalia ile kuna hali gani ambayo ilichafuka, afu tujue tunafanyaje.
Sasa hamna kutegemea wewe, maana upia huenda ikawa mwizi au yaani bora mara 10 awe mwizi kuliko awe mchawi. Haya, kama mchawi ndio kunifanyia nini mimi?
Oh, usiwaze basi, wewe nenda nyumbani sawa?
Haya, bye.
Huyu nani huyu? Yaani sila langu mimi kufanya mabara kama haya sio.
Vipi mbona ganda? Vipi mwanangu, mbona umeganda?
Mwanangu noma yani.
Noma vipi sasa?
Yaani hapa nyuma umepishana na mtu dakika 2 ujue zilizopita. Yaani ikatoka hata hatua, yaani hatua 4 na hajafika ni kuvuka hii nyumba wewe ndo unaingia.
Shida nini tena?
Mama mtu mtaani kwake umemkanda nguo mwanangu. Yaani sijui nani kaleta utofauti huo. Yaani mpaka nilikuwa nataka nitoke hapa mtaani ili mradi nije maskani nije nikuulize mwanangu sasa hivi leo unakanda nguo.
Nini mwanangu naye ushaanza na kipindi chako. Kwa mwanangu naye sasa mbona unataka ushushe blandi naye?
Mimi najua mwanangu ile 1 2 3 ukanda nguo mwanangu sio vitu vyako, si unajua. Ila sasa mwanangu asielewi ujue mazingira yanaendaje, ndio maana nikataka ile nije nikuulize 1 2 3 inakuwaje?
Sema mwanangu mimi muda mpo na cha maskani pale. Muda natoka pale na kuja huku. Kukutana na dogo yule njiani huko. Sema dogo mimi sijamuelewa wala nini. Madogo hivi alinifuata nini? Oh blaza, kaniita kwanza njoo. Kwa nikasogea pale, vipi mdogo wangu baridi kama kaa utawala utawala. Tembezee sigara, kwa nikamtembezea sigara. Mimi sigara kapiga piga mbili atakaondoke nayo. Ambaye nini dogo mbona tamaa? Kachukua sigara yangu nini? Sema mazingira yake ana kibegi hivi. Sikumuelewa. Sija kawa yule ndo ile katazesheni kwa shemeji ujue.
Wa wapi huyo?
Dogo mimi bado sijampata vizuri.
Sema nini mwanangu? Yaani kichwa changu mwanangu kina sense huko huko. Yaani huyo huyo dogo yani unaomzungumzia wewe huenda labda ndo akachukua hizo mali. Kwa sababu mtaani kwetu wote ile tunajuana. Alafu wewe yani kama sura ngeni. Alafu mpaka kuletea nini ile usela anajifanyia ile oi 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 yeye. Kwa mwanangu ndo huyo. Sema nini? Ngoja mimi nirudishie goli kama unakumbuka yeye kapitia wapi?
Nimeachana naye hapa kati hapa kabla hujafika kwa mjumbe pale.
Baridi tena noma mwanangu. Ngoja mimi nirudishie goli ni mali ile.
Baridi.